Kiasi cha fedha kilichookolewa katika kipindi cha Januari hadi Machi 2021, TAKUKURU mkoa wa Katavi katika uchunguzi uliofanyika kupitia operesheni mbalimbali umefanikisha kuokoa jumla ya fedha kiasi cha shilingi milioni 132,172,246. Fedha hizi ni zile ambazo zilikuwa zichepushwe na kufanyiwa ubadhirifu kinyume cha sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa namba 11 ya mwaka 2007. Kati ya fedha hizo kiasi cha shilingi 250,000 zimeokolewa kutoka Mpate SACCOS. Hizi ni fedha ambazo watu walizichukua kinyume cha utaratibu, lakini tulizifuatilia na kuwabana wahusika kwa kupitia sheria yetu na tulifanikiwa walizirejesha fedha hizi. Ukusanyaji wa ushuru kwa njia ya kielektroniki yani POS zimefanikiwa kurejeshwa shilingi milioni 68,186,246. Kiasi cha shilingi milioni 5,503,950 zimerejeshwa ikiwa ni malipo kwa wakulima wa pamba ambazo zilikuwa kwenye kiwanda cha NGS. Katika kipindi cha Aprili hadi Juni, TAKUKURU mkoa wa Katavi tunatarajia kuongeza nguvu katika uchunguzi wa malalamiko yanayopokelewa hasa ubadhirifu wa fedha katika vyama vya ushirika, taarifa za ukaguzi. Kama unavyofahamu sasa hivi imetoka taarifa ya CAG na yenyewe ni kipaumbele chetu kuangalia katika halmashauri zetu zilizopo katika mkoa wa Katavi ili tuweze kuzishughulikia kwa kufanya uchunguzi katika maeneo yote yaliyolalamikiwa. Pia tutatoa elimu kwa wananchi na jamii pamoja na kushughulikia malalamiko mbalimbali ya wananchi kupitia TAKUKURU inayotembea.